E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Video Queen. Video Queen ambaye ameweza bwana kuzua gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii baada ya video moja hapa ya Diamond Platnumz bwana kuwa imepostiwa. Video Queen bwana akionekana akiiba pesa kwenye hii video walipokuwa akishuti video, alafu editor bwana inavyoonekana hata hajaedit wala nini, ameacha hivyo hivyo na video ikatoka. Kwa hiyo huyu mdada bwana ameweza kujitokeza na kuja na kutolea maelezo ilikuwaje bwana mpaka akaiba hiyo hela dola 100. Watu wanasema jamani, hawa video queen hawa hamwalipi vizuri, ndio maana wanakuwa wengine weziwezi sana, hamwalipi vizuri ndio maana wanakuwa wengine wanaibaiba sana, lakini mngekuwa mnawalipa vizuri basi inawezekana mambo yakawa ni bam bam, lakini hamwalipi vizuri ndio maana wanakuwa weziwezi weziwezi sana. By the way, mdada anaitwa ni Jojo. Sasa huyu mdada Jojo bwana amejitokeza kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa amepost hiyo video na kusema kwamba huyu mdada jamani ana roho ngumu kweli kweli, atakuwa ni Mchaga huyo, amezingatia maokoto mapema bila aibu yoyote. Sasa huyu Jojo akaamua kuja hapa kwa Juma Lokole na kusema ila Watanzania wape picha au video caption watatafutiana wenyewe. Anasema kwamba what if this shit was all scripted, kwamba itakuwa vipi au je kama hivi vyote ambavyo vinaonekana kwenye hiyo video, what if zilikuwa ni zote zilikuwa ni scripted? Manake alikuwa ameambiwa na director kwamba afanye hivyo au ndivyo alivyokuwa anatakiwa kuact. Anasema acheni kunishambulia, acheni kunishambulia, acheni kunishambulia. Anasema lakini pia hizo ni fake dollars. Unaona bwana kwamba acheni kumshambulia, lakini pia anawaambia hizo zilikuwa ni fake dollar. Kwa hiyo anawaambia kwamba jamani hivyo vitu vyote zilikuwa ni scripted. Unaona bwana, hata sio kwamba aliiba makusudi, ila aliambiwa afanye hivyo, na ndio maana hata labda director hakuweza kufanyaje, hakuweza kutoa, hakuweza kufuta. Unaona bwana, lakini Watanzania ndo hivyo wamemshambulia kweli kweli. Huyu akaja akasema naona umezingatia maokoto mapema. Huyu akaja akasema issue sio fake, kwa nini ufiche? Kwa sababu kwamba ni akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba ni script jamani. Anasema si unaona video inatembea. Huyu akaja akasema hapo nimekuelewa, ila sio mbaya. Anasema kwamba wanakuongezea followers. Huyu akaja akasema mwizi tu wewe. Huyu akaja akasema kumbe ni wewe Jojo. Huyu akaja akasema kwamba naonewa jamani, naonewa jamani, wakati vitu vilikuwa ni scripted. Naonewa jamani, wakati vitu vilikuwa ni scripted. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, hapo sasa nimekuelewa. Nilianza kujiuliza sana imekuwaje uwe mwizi aise, tena bila aibu kwenye video. Unaona bwana. So ameweza kusema ni scripted na sio kweli kwamba eti yeye alikuwa anaiba. Ni scripted, sio kweli kwamba yeye alikuwa anaiba. So anasema si mnaona jamani, video inatembea. Kama ningelikuwa nimeiba maangu, si hata director angetoa jamani. Unaona bwana. So ameweza kujitetea kwa hivyo, lakini watu wanamwambia kwa nini uibe, kwa nini uibe, kwa nini uibe. Kama comment za watu pia ni nyingi zilikuwa kama huyu hapa alikuja na kumwambia kwamba Sofia ameroa, akaja akasema kwamba du, aibu maskini wa Mungu, aibu. Sofia ameloa, naye ni video queen, video vixen, ambapo bwana kwa upande wake naye anaupiga mwingi kweli kweli. So Sofia anasema aibu maskini wa Mungu, aibu kweli kweli, aibu sana. Yeye akaja akasema kwamba shida hawapewi hela nzuri. Huyu akaja akasema kwamba unawalipaga wewe. Huyu akaja akasema kweli uliosema wewe upo karibu na mastaa, alafu wanasema ni hela fake. Hebu waambie ni real money, waache kukariri muziki wa zamani. Wasanii hawakupi kwamba wasanii hawakuwa na pesa, lakini kwa sasa hivi wana pesa, ndio sababu walishuti na pesa.
Kwamba lakini asivyo wana pesa. Wasanii wa zamani hawakuwa na pesa, ndio sababu walikuwa na shoot na pesa bandia. Sahihi hera ipo, mbona walishoot tu, mbona wajishoot na makaratasi wakati pesa ipo watu bwana. So huyu hapa manake nadhani ameweza kujibu kuhusiana na watu wengi kudai kwamba hizo ni pesa bandia, lakini watu wanasema ni pesa really. Zamani ndio walikuwa na shoot na mapesa bandia, lakini sasa hivi wana shoot na pesa kweli kweli. Huyu akaja akasema dola 100 kibongobongo ni kama 200,000 na ushare. Anasema kwamba so kaona bora fedhea kuliko kuacha hii pesa. Yakaja akasema fanya mchezo na njaa nini wewe, hasa kwamba watu hapo kazini sio poa. Mwingine pia akaja akasema ina maana director hakuliona hilo jamani. Huyu akaja akasema kwamba ndo hapo sasa ise. Kwa sasa kwamba director yeye alikuwa busy na kuangalia Diamond Platnumz. Yakaja akasema maskini anajua ni pesa OG kumbe feki. Huyu akaja akasema sio feki, ni real money hizo. Huyu akaja akasema wewe unahisi hizo wewe unahisi video zote au mavideo queen wanapewaga pesa feki, wengine wanapewaga pesa OG. Kwa sababu kwamba mwanamke kujiongeza ise. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo, kula nina wanawake tuwe nao makini ise. Huyu akaja akasema yupo kazini mwache. Kwa sababu kwamba siku hizi wanawake ni wezi jamani. Huyu akaja akasema huenda director alimwambia fanya kama unaficha. Huyu akaja akasema wewe ndio umewaza mbali ise. Kwamba bwana hilo wazo la huyu mwanamke kuficha hiyo dola, manake huyu hapa anasema ni wazo kutoka kwa director kwamba alimwambia afanye kama anaficha. Mwingine pia akaja akasema siku hizi wanawake ni wezi jamani. Huyu akaja akasema kwamba aliwaokota kitambaa tatizo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba dola 100 ni sawa na 200,000 na upumbavu. Aisee, bora lawama babue.